Toka hapa moja kwa moja hadi pale studioni.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Mahakama imetoa agizo la kutokamatwa au kuzuiliwa kwa mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Jaji Chacha Mwita ameruhusu idara ya upelelezi DCI kumwagiza kuandikisha taarifa wakati wowote wakitaka kufanya hivyo, ila amezuia idara ya polisi dhidi ya kumkamata kwa sababu zozote zile. Aidha, Jaji Mwita ameamuru kwamba kesi hiyo inayohusu kutoweka kwa mwanablogu huyo isikilizwe tarehe 18 na tarehe 24 mwezi huu. Ndiang'ui alikuwa ametoweka bila kujulikana alikokuwa amefika katika mahakama kuu ya Milimani hapa Nairobi. Alipokelewa na wanafamilia yake waliojawa na hisia chungu nzima kufuatia hofu waliokuwa nayo kuhusu aliko mwana wao.
17th and 24th of July. 18th, sorry, I had already. 18th of July and 24th at 10:30 a.m., both days inclusive. In the meantime, the police shall not arrest the second petitioner, Ndiang'ui Kinyagia, since he is now a petitioner in this matter and may be required to testify. The second petitioner may be presented to the DCI officers to record a statement if need be, and he should be presented by his advocates, but he should not be arrested or detained until further orders of this court. Thank you.
There must be an end to abductions. Solution cannot be abducting Kenyans for no reason. And I want to tell you that too much cruelty will finally breed hatred. And there's too much hatred, there's too much anger in this nation.
Matokeo ya sampuli wa mwili wa Boniface Kariuki Mwangi umebaini kwamba Boniface alifariki kutokana na majeraha.